Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Harmonize amelazimika kuweza kuahirisha ile tour yake ambayo alikuwa akiendelea nayo katika mikoa tofauti tofauti ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la In Da Club Tour. Ameiahirisha kutokana na maradhi ambayo yamempata. Kupitia Instagram page yake ametufahamisha kwamba anaumwa, inabidi atoke huko mikoani ambapo alikuwa akiendelea na tour, aweze kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyiwa check up, aweze kujua tatizo ambalo linamsumbua katika mwili wake ni kitu gani. Na kama ambavyo unajua maradhi yamekuwa mengi na ni mtu ambaye anafanya tour katika mkusanyiko wa watu wengi sana. Kwa hiyo ameugua, akaona aweze kuahirisha, na ametangaza kwamba hivi karibuni atatoa ratiba rasmi kwamba tour itaendelea vipi, kwa sababu tayari ameahirisha na hajulikani ni lini atakaa sawa katika afya yake. Kwa hiyo inaweza ikachukua labda mwezi au ikawaje, ingawa wajuzi wa mambo wanasema Hamo, si tunajua hapo ndo tayari tour imekwishaisha, yani ndo umeshamaliza hivyo. Sasa kupitia Instagram page yake aliweza kuposti video ambayo ilikuwa ikionyesha vibe ambalo alikuwa nalo Geita na kuandika kwamba natamani sana kuendelea na hili vibe in the club tour but I have to go back for the checkup. I am very sick. Ratiba mpya inshallah. Kwamba natamani sana kuendelea na hili vibe ambalo linatokea katika tour yangu ya In the Club Tour but I have to go back for the checkup. Natakiwa nirudi niende nikafanye vipimo vya kiafya, lakini ratiba mpya tutaitoa hivi karibuni. Umeone, anasema kwamba anaumwa sana, I am very sick. Anakatia na Kiingereza chake cha nani? Harmonize bwana, umeone? Kwa hiyo Harmonize bwana anaumwa, bado hajajua ni ugonjwa gani ambao unamsumbua, lakini anabidi arejee Dar es Salaam kwa sababu hata location kipindi anaposti video hiyo inamuonyesha yuko Bukoba Airport. Yupo airport anapanda ndege na timu yake aweze kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kufanyiwa vipimo. Watu mbalimbali wamejitokeza kumpa pole, lakini miongoni mwao ni H Baba. Nimeona anamwambia pole sana jeshi, Allah atakusimamia inshallah utapona, au anakuroga nini? Ah, nishajua, ngoja nimpigie simu aache huu mchezo, sio mzuri, Mungu apendi, upone haraka, tuendelee na In Da Club Tour. Akawa ameandika vile kwamba eti pole sana jeshi, au anakuroga nini, eti yeye alishamjua ambaye anamroga. Si unajua H Baba ni mtu fulani wa matani matani sana. Lakini Harmonize amelazimika kuahirisha sehemu nyingi ambazo alitakiwa kwenda kwa ndani ya mwezi huu wa pili. Kama ambavyo nafahamu, alianzia Rock City Mwanza tarehe 29, tarehe 31 akawa Kahama. Baada ya pale alienda Shinyanga, lakini pia alikuwa anatakiwa aende Muleba, Iringa, kulikuwa kuna Mbeya, kuna Sumbawanga, kuna Katavi, kuna Mpanda, Katoro, Morogoro pamoja na Dodoma kwa mwezi huu wa pili. Lakini kwa Machi mikoa ambayo alikuwa anatakiwa aweze kwenda kufanya tour yake ilikuwa ni Tabora, Tanga, Moshi, Arusha, Babati, Karatu, Manyara pamoja na Zanzibari. Kwa hiyo ni sehemu ambapo ameahirisha, kwa hiyo itasogezwa mbele. Sasa watu wanasema kwamba ni lini itaendelea, hatuwezi kujua, si unajua ni anaumwa na huna miadi na Mwenyezi Mungu kwamba mimi nitapona siku gani. Kwa atakapopona atakuja kutupatia ratiba mpya ya In Da Club Tour inaendelea katika mikoa gani na ni kuanzia tarehe ngapi. Wajuzi wa mambo wanasema Hamo hajawahi kulianza jambo akalimaliza. Hayaweza kuwa tu ameona aishie hapo na kuwapa jambo la kisingizio kwamba anaumwa. Watu wanasema hivyo kwa sababu kama unakumbuka Harmonize Carnival alilonji kwa mbwembwe kweli kweli, lakini mwisho siku akatoa sababu ambazo alisema zilikuwa nje ya uwezo wake, ikashindikana kuendelea. Watu wanakuwa wanasema vile, lakini huwezi kujua, si unajua maradhi yanatokea. Hakuna mtu ambaye anaombea maradhi na huwezi kusema kwamba eti naumwa alafu hauumwi, ni kitu kisichowezekana. Na unakuta mara nyingi kuna sababu zinakuwa zinatokea mtu inapelekea kuweza kuahirisha jambo ambalo alikuwa amelipanga. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize, In Da Club Tour imeahirishwa. Kama ulikuwa katika mkoa unaofuatia, basi endelea na ratiba zako zingine tu. Kama una ile 10,000 yako, sijui 20,000 uko umeitunza ukale bata, bata kiukweli limeahirishwa kutokana na mwenye bata lake ameugua maradhi ambayo hajatuweka wazi anaumwa kitu gani, lakini inabidi aweze kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyiwa check up, ndo tutajua kwamba anasumbuliwa na kitu gani. Kwa hiyo hivyo tu tukaona si mbaya tuwajuze wale mashabiki wa Harmonize muweze kufahamu kwamba In Da Club Tour imeahirishwa. Nasi tunampa pole Harmonize kwa maradhi ambayo yamemkumba. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumjalia tahfifu, apone inshallah, aweze kuendelea na tour yake. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.